Kwa leo nataka tuzungumzie matatizo mbalimbali yanayoweza yakatibiwa kwa kutumia tangawizi, endapo utatumia tangawizi pamoja na chai au utakunywa tangawizi kwa kuchanganya na chai kama ifuatavyo. Tatizo la kwanza ni kikohozi. Kikohozi kinaweza kikatibiwa na tangawizi endapo utakunywa pamoja na chai. Kwa hiyo lazima ukipondeponde tangawizi kwa vipande vidogo vidogo na kuchemsha na kunywa kama chai. Vidonda kooni. Hii pia ni moja ya tatizo linalotibiwa kwa kutumia tangawizi. Endapo utachukua vipande vidogo vidogo vya tangawizi au utaisaga tangawizi na kunywa na kuchanganya na maji kidogo na kunywa. Tatizo lingine ni kichwa na mafua. Hii pia inaweza ikatibiwa kwa kutumia tangawizi endapo utaisagasaga tangawizi na kuichemsha kama chai na kunywa pamoja. Tatizo lingine ni kichefuchefu pamoja na kutapika. Hii pia inaweza ikatibiwa kwa kutumia tangawizi endapo utaisagasaga tangawizi na kuchanganya kwenye chai na kunywa kama chai au utatafuna tangawizi peke yake. Tatizo lingine ni maumivu ya tumbo. Hili tatizo pia linaweza likatibiwa na tangawizi endapo utatumia tangawizi kwenye chakula, kwenye chakula au kwenye chai. Asante kwa kusikiliza, usisahau kusubscribe. Hii ni kwa udhamini wa Team Mwashiuya. Asante.